Ya kutokuhubiri Injili. Kuna hatari kubwa sana. Hakuna kitu hatari kama kutokuhubiri Injili. Nasema hivi, kazi ya kuhubiri sio ya mchungaji. Kazi ya kuhubiri sio ya waimbaji. Kazi ya kuhubiri sio ya nabii. Kazi ya kuhubiri ni ya kila mmoja. Maandiko yanasema Yesu akamwambia Petro, Petro, nimekuokoa wewe, nimekubadilisha wewe, nimekuimarisha wewe ili uweze kuimarisha wengine. Kwamba wewe leo uko hapa kanisani, umeokoka, umempokea Yesu, Mungu kukubadilisha wewe, amekubadilisha ili kubadilishe watu wengine. Kila mtu ambaye ameokoka, kuna watu nyuma yake ambaye inatakiwa waokoe, na hawa watu ndio Mungu atakudai. Hebu sikia maandiko yanasemaje. Jambo la kwanza, kwa nini ni hatari kutokuhubiri? God, point number one, God will demand their blood on your hand. Unapokataa kuhubiri Injili, unapokataa kufikia watu wengine, unapokataa kufanya uinjilisti, unapokataa kuhubiria watu wengine, kuna damu za watu Mungu atakudai. Hebu sikia maandiko yanasemaje? Ezekiel 3 chapter verse 18. Ezekiel 3 mstari wa 18 inasemaje? 18, 20, 18 mpaka mstari wa 20.
Nimwambiapo mtu mbaya,
Nimwambiapo mtu mbaya,
hakika utakufa,
hakika utakufa.
wewe usimpe maonyo,
Anasemaje?
wewe usimpe maonyo,
Wewe usimpe maonyo,
wala husemi na huyo mtu mbaya ili kumwonya,
wala hausemi na huyu mtu mbaya ili kumwonya,
kusudi aache njia yake mbaya na kujiokoa roho yake.
kusudi aache njia mbaya na aokoe roho yake.
Mtu yule mbaya atakufa katika uovu wake,
Mtu yule mbaya atafanyaje? Atakufa katika njia zake mbaya.
lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako.
Mikononi mwa mchungaji, Mikononi mwa apostle, si ndio? Akasema damu yake nitaitaka mikononi mwako. Hebu sikia hili andiko la ajabu sana. Anasema kwamba mtu mbaya anayefanya dhambi, wewe usipoongea naye abadilike, usipozungumza naye ageuke, ni ndugu yako, ni jirani yako, ni wakimeti wako, ni rafiki yako, alafu anafanya dhambi, anaiba, anazini, ni mlevi, hataki mambo ya Mungu, usipoongea naye ukambadilisha, ukakataa kuongea naye, maandiko yanasema iko siku utadaiwa damu yake.
Ezekieli 33 mstari wa 8.
Inasemaje?
Nimwambiapo mtu mbaya,
Nimwambie hapo mtu mbaya, wewe mtu mbaya.
ewe mtu mbaya, hakika utakufa, nawe husemi neno la kumuonya mtu huyo aiache njia yake mbaya, Mtu mbaya huyo atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako.
Imerudia tena. Sikiliza, kuna watu wanasema mazee, unajua huyu ni best yangu. Mimi nikimwambia tuokoke tutaachana naye. Mpaka nakwambia sasa kwamba nikimwambia mume wangu aokoke tuta divorce. Afadhali mdivorce kuliko ile jehanamu. Hautaki hiyo. Na hiyo ni ngumu. Ni ngumu, hiyo Kiswahili ni ngumu. Nasema hivi, hata kama ni mume wako, ni baba yako, ni ndugu yako, uko ofisini, sema huyu ni boss wangu. Huyu hata kama afadhali umwambie boss mambo ya Yesu akuvute kazi kwa sababu umemhubiria Yesu kuliko unyamaze uende jehanamu. About soul winning does not have boundaries. Ni rais, ni mbunge, ni nani, auchagui mrefu, ni mfupi, haijalishi ni nani. As long as God have delivered you, wherever you are, you are the pastor to change that situation. Umesemaje? You are the pastor To change that situation. Usikubali udaiwe damu za watu. Hatari ya kutokuhubiri Injili. Point nyingine ni kwamba wewe unakatwa. Yaani wewe, maandiko yanasema usipohubiri Injili, yaani Mungu mwenyewe anakukata, sio shetani, sio wachawi. Just Mungu anakukata. You are disconnected from the grace of God. John chapter 15 verse 6, Matthew chapter 3 verse 10, Luke 3:9, Matthew 7:18 to 19. John 15 verse 6. Naomba ufungue. Matthew chapter 3 verse 10, Luke chapter 3 verse 9, Matthew chapter 7:18 to 19. Sababu ya muda kusoma mwenyewe, lakini tusomee Yohana sura ya 15 mstari wa 6 inasemaje?
Mtu asipokaa ndani yangu,
Mtu asipokaa ndani yangu
hutupwa nje kama tawi na kunyauka.
hutupwa wapi? Nje,
Watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea.
Yakateketea. Matthew 3:10, unganisha 3:10. Oh. Inasemaje?
Mathayo 3:10.
Inasemaje?
Na shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti,
Kila mmoja sema na shoka. Sijasikia. Sauti zaidi hapo. Na shoka limefanyaje? Limekwisha kuwekwa wapi? Kwenye shina.
Penye mashina ya mti.
Kwenye mashina ya mti.
Basi kila mti usiozaa matunda mazuri,
Kila mti, sema kila mmoja, kila mti usiofanyaje? Sio kuzaa, usiozaa nini? Matunda mema. Unafanyaje?
Hukatwa na kutupwa motoni.
Hukatwa na kutupwa motoni. Sikilize kila mmoja. Sikilize kila mmoja kule nyuma. Maandiko yanapozungumza juu ya mti, mwanadamu amefananishwa na mti. Maana maandiko yanasema waliopandwa katika nyua za Bwana. Mwanadamu yoyote maandiko yanamfananisha na mti. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Zaburi ile ya 90 na ngapi? Ya 91, nadhani kama sijakosea, maandiko yanasema kwamba nao watazaa matunda hata siku za uzee. Kwa ina maana mwanadamu amefananishwa na mti. Na maandiko yanasema kwamba shoka limewekwa chini ya shina, kwamba kila mti usiozaa matunda mema hukatwa. Maandiko yanaposema kuzaa matunda haimaanishi maparachichi, haimaanishi maembe, haimaanishi ndoma, inamaanisha roho za watu. Ndio maana kama uko kanisani, kuwa kanisani sio shida, kufunga maombi sio shida, kutoa sadaka sio shida. Shida ni kwamba wewe uko kanisani, kama hauzai tayari ulishakatwa kitambo. Uko tu kanisani maana watu wanaenda, lakini kwenye ufalme wa Mungu wewe ulishakatwa. Ndio maana kuna watu ambao hata ukiomba maombi kiasi gani hakuna matokeo. Hata ukifunga kiasi gani hakuna matokeo. Sasa hivi tukichukua mti kama huu tukiikata tuweke hapa alafu tumwagie maji, itazaa. Itazaa, si ndio? Itazaa sana, si ni kweli? Maandiko itaanza kukauka, ipukutike, iwe kuni. Kuna watu wako hapa wana miaka 20, wana miaka 30, hawajawahi lete hata mtu mmoja ama kumhubiria akabadilika. God is not a respecter of any man. Sisi tu ndo tunaogopana, sisi tu tunapeana title. Mungu haogopi title ya prophet. Mungu haogopi title ya governor. Mungu Haogopi title ya mwanabiashara. Anachoangalia Mungu ni biashara yake. Ni kweli ama ni uongo? Hata sasa kwa mfano serikalini ama kwenye kampuni yako, utasema kwamba huyu dada ni mrembo sana, ni mzuri, ni mrefu, yeye anasababisha kampuni yako hasara. No matter how the person is, kama haleti faida kwenye kampuni anavutwa kazi. Ni kweli ama ni uongo? Ndivyo ilivyo kwenye nyumba ya Mungu. Wewe uko kanisani na hauzai matunda, wewe ni tasa, Mungu atakukata. Kuna watu wako hapa tayari walishakatwa. Na ndio maana it's not about how many years you are born again. It's not about the years you are in church. It's what you have produced. Umesemaje? Mwambie mwenzako. Hii ujumbe sio nzuri, haileti raha. Nasema hivi, it's not about years ambao uko kanisani. What have you produced? It's not about years, it's about production. It's not about what? Production. Na ndio maana makampuni sasa hivi, makampuni nyingi zinaiga Biblia. They are copy from the Bible. Sasa hivi makampuni nyingi haziajiri watu. Marketing. What you sell is what you get. Is it true or false? Ni kweli ni uongo? Sasa hizo kama zamani tunakaa ofisini mpaka jioni, kampuni ikipata hasara unalipwa, kampuni ikienda faida unalipwa. Hiyo ilipitwa na wakati. It's about what you produce. Unaweza kuwa na mwaka moja kanisani ukamshinda mtu ambaye ana miaka 20. Kwa zamani kule nyumbani kwetu kwa sikia tu kule nyumbani kule kijijini, mimi sijui huku town. Mimi sisi Yesu. Tangu niokoke ara na rito moni na miaka 30 sijawahi toka. Sawa, haina shida. Hiyo miaka 30 umezaa nini? Hiyo miaka 30, mimi sina shida na miaka yako. Hata kama una miaka 10, 20, umezaa nani? Umeproduce nini? God is looking after results. Mungu anatafuta matunda. Na ndio maana hebu sikia, hakuna mtu ana hasira kwa upande wa kuzaa kama Mungu. Maandiko yanasema Yesu akapita akakuta mti, akakuta haina matunda, alifanyaje? Alibariki. Naibariki mti izae matunda. Alifanyaje? Alifanyaje? Aliulaani. Petro alikuwa mjuaji sana. Akamwambia Yesu, Yesu, kwa nini unalaani mti na sio, anaanza, mbona unalaani mti na sio majira yake ya kuzaa matunda? Sio nini? Sio majira. Kwamba ina maana kwamba Mungu kwa upande wa kuzaa hakuna majira. Kwa upande wa uinjilisti hakuna majira. Tunahubiri Januari, tunahubiri Disemba, tunahubiri Januari, Disemba, Februari, wakati wa jua, wakati wa mvua, all season. God need to get fruit from you. Kwa nini usitumie hiyo kasuru uko naye? Kwa nini usitumie hiyo ofisi uko naye? Kwa nini usitumie hiyo pesa uko naye? Unakuwa unapita kama pale kwenye matunda wa mama pale, hata sio kila siku unaenda supermarket. Saa ingine hata ile soko za mama za kawaida. Unanunua vitu za 500, mpe 700, alafu unampa flyers. Atakufuata akufuati? Atakufuata ama akufuati? Atakufuata. Hatujaamua kufanya uinjilisti. Ingekuwa, nisikilize, ingekuwa Wakristo wanaiga tabia ya kahaba, kanisa lingekuwa limejaa. Hakuna watu wana strategy kama makahaba. They know to position themselves. Huwezi kuta kahaba amevaa buibui aenda Koinange Street. Hakuna, haiwezekani. Maana anafanya uinjilisti wa mwili wake. He's doing his body evangelism. Anafanya uinjilisti wa mwili wake kupata wateja. Huwezi kuta amevaa nguo fupi na perfume eti ameenda kule Chang'ombe huko ndani kufanya nini? Hata nini Chang'ombe? Unakuta wote wamepiga nguo. Juzi tumekuta prophet usiku, tunaendesha gari, kuta mwingine nikampiga taa. Nilikuwa nafanya hivi, unaficha nini wakati ukiona huku unajua utamulikwa? Amepiga kabisa, amevaa nguo imefika hapa mpaka yani ukimwangalia hivi, anakuja anakuta mahali kwenye magari pale kwenye bar amekaa standby. Mpaka vile anasimama hivi na ile viatu, mpaka vile amesimama kuna anko fulani. Yaani yuko uinjilisti, anafanya Mwili wake kwamba hapa sitatoka bila watano ama 10. Laiti kanisa lingekunywa roho strategy ya kahaba, kanisa lingekuwa limejaa. Lakini kanisa hamna. Kanisa hakuna. Watu hawawazi juu ya kazi ya Mungu, wanawaza tu vitu vyao. I receive, I receive, I receive is good, hatutaacha, lakini tusiache kusudi. Yesu hakumwaga damu yake kwa sababu ya I receive. Alimwaga damu yake kwa sababu ya roho za watu. Am I talking to you? Ee Bwana Yesu, kila damu za watu zilizomwagika zinazodaiwa mikononi mwangu, Bwana Yesu, naomba unisamehe, naomba unirehemu, naomba unitakase, naomba unioshe kuanzia leo. Ee Bwana, naomba usinikate, usinikate Jehova, usinikate Elishadai, usinikate Bwana, usinikate Bwana, usinikate. Nirudishe tena Bwana, nirudishe tena, nirudishe tena, nirudishe tena. Inua sauti yako jiombee, mwambie Bwana usinikate. Kuna watu wako hapa walishakatwa kitambo, mwambie Bwana usinikate, nirudishe tena, nikubali tena Bwana, nikubali tena Jehova. Nipe nafasi nyingine, nipe nafasi nyingine, nipe nafasi nyingine katika jina la Yesu.
Nafasi nyingine tuokoe tena Baba. Mungu usinikate Baba, ondoa shoka lako Baba, ondoa shoka Baba, usinikate tena Mungu, maana nimekuwa disobedient, sijafanya kazi yako Mungu. Bwana, nakusihi Mungu, oh Baba, usitukate, turehemu tena, tuna nafasi nyingine tena.